Katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT Wilson Sossion amewapiku wapinzani wake baada ya kuishawishi mahakama kumrejesha ofisini.
Mahakama ya Leba ilisema kwamba mkutano uliomsimamisha Sossion ulikiuka maagizo ya mahakama. Sossion sasa anasema kuna haja ya amani kudumu katika uongozi wa walimu.
Brenda Wanga amefuatilia heka heka hizo kutwa nzima na hii hapa taarifa yake.
Baada ya patashika za wiki nzima, katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion amerejea ofisini akiwa amevaa tabasamu la mwaka baada ya kurejeshwa na mahakama, na anasema vifuli vilivyoweka mlangoni ni kizingiti cha muda tu.
We will continue working together tomorrow peacefully. Each one of you, you have your office, you have your job description, you have your duties. Everybody come back to the office tomorrow and let's continue working in peace to serve the teachers of Kenya.
Sossion anarejea kwa hisani ya uamuzi wa mahakama. Wakili wake Judith Guserwa aliiambia mahakama ya leba kwamba mkutano wa baraza la kitaifa uliomwondoa ofisini uliandaliwa kinyume na amri ya koti.
And was unaware of the purported meeting.
Mbali na kumwondoa Sossion, mkutano huo wa NAC ulikuwa umemzuia kuguza akaunti za KNUT, lakini hilo limetupiliwa mbali kwa sasa hadi kesi itakaposikizwa. Lakini nusura ushindi huu wa Sossion mahakama utibuliwa na wakili wa NAC Okong'o Omogeni aliyefika kotini mumo humo kutaka Sossion kuachishwa wadhifa wa katibu mkuu wa muungano huo wa walimu.
Official who has been suspended has issued.
Sasa maombi yote mawili yatasikizwa kotini Jumanne, lakini Sossion anatumia fursa hii kutangaza amani kwa mahasimu wake muunganoni na nje.
And we are not enemies of anyone. And let me declare, I am not an enemy of anyone as Wilson Sossion. And I hold no grudge at all against any of my colleagues, the leadership. I'm sure I have no problem with the leadership and the membership. And of course, let me assure those outside the union that we are not enemies of anyone.
Aidha, amekariri kuwa hoja walizotaka tume ya huduma kwa walimu TSC kushughulikia kama vile kuwasilishwa kwa fedha zinazokusanywa kutoka kwa wanachama wake na kubatilishwa kwa uamuzi wa kupunguza mishahara ya walimu zinafaa kupewa mwelekeo ili kuzuia matatizo shuleni muhula huu wa tatu. Atarejea ofisini kesho. Brenda Wanga, NTV.